Watakuwa na mshangao kweli, watakuwa na hofu kubwa kwa kumwona Bwana wa majeshi Yesu. Watakuwa na hofu kubwa kwa kumwona Bwana wa majeshi Yesu. Ni furaha, furaha tukimwona mkombozi wetu akirudi kutuchukua sisi tulio washindi. Tutapiga vinanda, tutapiga vinubi, tutaimba haleluya, tukiimba mtakatifu Bwana, mtakatifu, tukiimba mtakatifu Bwana. Ni furaha, furaha tukimwona mkombozi wetu akirudi kutuchukua sisi tulio washindi. Tutapiga vinanda, tutapiga vinubi, tutaimba haleluya, tukiimba mtakatifu Bwana, mtakatifu, tukiimba mtakatifu Bwana. Tujiweke tayari, tuungame dhambi zetu zote, tumaini letu tuliweke kwa Bwana wetu, na ajapo tumlaki mawinguni, makao ni kule juu mbinguni. Jitahidi mwenzangu, tuwepo pale makao ni kule juu mbinguni. Jitahidi mwenzangu, tuwepo pale. Ni furaha, furaha tukimwona mkombozi wetu akirudi kutuchukua sisi tulio washindi. Tutapiga vinanda, tutapiga vinubi, tutaimba haleluya, tukiimba mtakatifu Bwana, mtakatifu, tukiimba mtakatifu Bwana. Ni furaha, furaha tukimwona mkombozi wetu akirudi kutuchukua sisi tulio washindi. Tutapiga vinanda, tutapiga vinubi, tutaimba haleluya, Tukiimba mtakatifu Bwana, mtakatifu, tukiimba mtakatifu Bwana, mtakatifu, tukiimba mtakatifu Bwana, mtakatifu, tukiimba mtakatifu Bwana, mtakatifu, tukiimba mtakatifu Bwana.
Leo tunajifunza unashindaje vita ya kiroho. Kitabu cha Yoshua fungu letu kuu. Tuko sawa sawa. Mwanzo 40 na ngapi? Fungu la ngapi? Sasa tuko sawa sawa. Fungu la 5, sikia maneno haya. Basi sasa msihuzunike wala msiudhike nafsi zenu kwa kuniuza huku, maana Mungu alinipeleka mbele yenu kunihifadhi ili kuhifadhi maisha ya watu. Hiyo isubirie, tutaenda kuidadavua vizuri. Nitagusa zaidi ilikuwa kuwaje Yusufu akawa mshindi katika vita ya kiroho. Ilikuwa kuwaje akawa mshindi? Tunajifunza nini katika maisha haya? Tutaiangalia vizuri hiyo. Lakini kwa siku hii ya leo, wakati tunapoanza vizuri mada hii, unashindaje au tunashindaje vita ya kiroho? Utashindaje vita ya kiroho ambayo imekukabili kwa muda mrefu sana? Tuangalie watu kadhaa. Yusufu ni mmoja wapo, Yoshua ni mwingine ambao tutamwangalia. Hawa wawili tutakuwa tunawatazama, na wengine wengi ambao watafuata baada ya hapo tutawaangalia. Sikiliza, katika vita yoyote, ikiwa kuna waliokutangulia kupambana, jifunze kwao. Haleluya, haleluya, jifunze kwao. Ambao wamekuwa mkifuatilia sana, kuna watu nawataja kwenye Biblia kwamba najifunza sana kwao, wengi sana, wengi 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 sana. Lakini kuna watu katika Biblia pia sijifunzi kwao, yaani nikiwatazama sioni kama wananifaa kujifunza kwao. Habari ya asubuhi na ya mchana. Hivi kweli unaweza ukajifunza kwa mtu kama mtumishi wa Elisha anaitwa Gehazi? Anacha kufundisha? Gehazi ukimwambia geukia upande huu, anaweza akatokea upande mwingine. Kwa hiyo lazima uangalie mara mbili mbili. Lazima tujifunze kwa watu kama akina Daudi, watu ambao wanajua kupigana, watu kama akina Daudi, watu kama akina Yoshua, watu kama akina Gideon, watu kama akina Enoki ambao walipaa, watu kama hao ndio wa kujifunza. Waefeso sura ya 6 fungu la 10 hadi la 12. Ukifika hapo sema amina. Kama hujafika sema nisubiri. Ukisubiriwa fanya haraka. Kama Waefeso ina kusumbua sumbua, nikupe ushauri wa haraka tuokoe muda. Nenda yaliyomo haraka kule. Kule kwenye yaliyomo kule kuna Agano la Kale na Jipya. Waefeso ipo kwenye Agano Jipya, nyaraka za Paulo. Kwa sababu kuna watu najua kabisa Biblia hawasomi mpaka wasikie wachawi wakipita huko nje ndipo wanasema fungua Zaburi 35. Kama umefika hapo sema amina. Tunaanza kuangalia sasa kwa kina. Tunaanza, ndege yetu inaanza kuruka sasa. Kwa hiyo sasa kama ni kwenye ndege tunakwambia funga mikanda sasa. Safari inaanza sasa. Tutashindaje vita ya kiroho? Siri ya kwanza katika ushindi. Siri ya kwanza katika ushindi wa kiroho. Usipoijua hii, zingine zote hutazijua. Hey, kuna kitabu kinakuja hivi karibuni kinaitwa Silaha Saba za Kiroho katika Vita ya Kiroho. Kinakuja hivi karibuni, na nilifikiri kwamba huenda kwenye makambi haya kingekuwa kimeshakamilika, lakini bado mchungaji Tuvako na mchungaji Mika wanapambana kabisa kukihariri. Kikishakaa vizuri kitakuja mkipate. Na nataka tu nikuchokoze vizuri uweze kuelewa. Una habari katika silaha za kiroho, maombi sio silaha ya kwanza. Naongea na watu au na binadamu. Na wala maombi sio silaha ya pili. Wala maombi sio silaha ya tatu. Wala haishiki hata namba 4. Yaani hata namba 5 hayapo. Lakini cha ajabu wengi wakipambana kiroho wanaanza na maombi. Nipungie mkono kama unanielewa.
Kama umechanganyikiwa sema umenichanganya. Sawa sawa, na mimi nataka uchanganyikiwe ili uchanganywe uelewe. Katika ile listi maombi hata hayashiki hata namba 6. Ndio sababu kuna mtu anakuambia nimeomba we, nimeomba we, lakini sioni matokeo. Unapigana vita kiroho lakini unaomba. Nimeomba we, nimefunga na kuomba. Na mimi nakuuliza, aliyekuambia maombi namba 1 ni nani? Kwa hiyo usishangae ukipigwa chini, maana unatumia silaha ambayo yenyewe katika listi ni namba 7. Habari ya asubuhi. Maombi ni namba ngapi? 7. Wewe eneo la kutumia kombora unatumia bastola. Alafu unasema mbona hawafi? Wewe kamanda anayeongoza vita anakuambia achilia bomu. Yaani hata hajakuambia shika machine gun, hajakuambia tumia shotgun. Wewe unaachilia bastola. Wote wapiganaji walioko hapa, wanajeshi ambao nisikiliza vizuri, askari walioko hapa wanaelewa ninachokisema. Katika silaha ya kujihami ya dharura ni bastola. Ni dharura, sio ya kupambana, ni dharura. Huwezi kwenda katika vita alafu umechukua bastola peke yake unasema nina silaha za kutosha. Askari yeyote anapoingia kwenye vita yoyote nzito, katika vitu atakavyobeba, hata kama atavaa bastola katika mwili wake, ni ya kujihami. Kitu cha msingi cha kwanza kabisa inategemea na aina ya adui anayepambana naye. Kama anapambana na adui ambaye anajua yuko vizuri kijeshi, anaweza akavaa kwa haraka sana mashine gani. Ni ndio unaomba. Alafu ukija hiyo namba 7 yeye ya maombi ambayo unasema nimeomba sana, namba 7 yenyewe ina utaratibu wake, pamoja na kwamba unaitumia. Unasema mchungaji, sijakuelewa. Iko hivi, hapa tulipo sasa hivi hapa, nikaleta hata bunduki inaitwa rifle ya kawaida kabisa, nikaiweka kwenye mikono ya askari wa jeshi la wananchi, nikamwambia nimekupa rifle hiyo hapo ya kawaida kabisa. Nikachukua tena rifle hiyo hiyo nikampa mgambo, rifle hiyo hiyo nikakupa wewe raia wa kawaida. Alafu wote tukawaambia ingieni kuzitumia silaha hizi. Automatic askari wa jeshi la wananchi ataitumia vizuri kuliko mgambo. Mwangalie jirani yako, mwambie umeelewa. Kwa lazima twende zaidi ya hapo. Unasema maana yake ni nini? Lazima Wakristo wote wapate mafunzo maalum ya kupigana vita ya kiroho ili tushinde. Bila hivyo tutabakia hapo hapo tuliko na kulalamika, mambo hayaendi, kila kitu hakiko sawa. Na wakati mwingine tumefikia kiwango ambapo tunaweka tumaini kwa viongozi wetu wa kidini, nao wanazidiwa. Kwa kuna saa inatakiwa usimame peke yako. Haleluya, haleluya. Au askari walioko hapa ambao wananisikiliza, walio katikati yetu hapa, wanaelewa ninachokisema. Kuna saa wanakumbwa na dharura, hasikilizi kwamba mpaka nipige simu makao makuu waniambie nifanyeje. Ana take action, baadaye anatoa ripoti kwamba nilikuwepo wakati wa tukio, majambazi wakatokea na mimi nilikuwepo, nikaamua kuingilia kati, nikafanya ABCD. Bosi wake anamwambia ulifanya vizuri. Kuna vitu natakiwa utoe ripoti tu kwa mchungaji kwamba nilishughulika. Haleluya. Waefeso sura ya 6 fungu la 10 mpaka 12. Mimi nasoma Kiswahili cha kisasa, wewe unaruhusiwa usome Kiswahili cha kwako. Anasema, hatimaye na watakeni muwe imara katika kuungana na Bwana na kwa msaada wa nguvu yake kuu. Nukta. Nitazame sasa. Hatimaye ninawaomba muwe imara. Kristo wa neema yote. Narudia sasa hivi mnisikilize. Acha Kiswahili chako cha zamani kwa sasa kidogo. Kiache tu kidogo, naomba unisikilize.
Hatimaye na watakeni muwe imara katika kuungana na Bwana na kwa msaada wa nguvu yake kuu. Na waulizeni, na waombeni muwe imara. Amri hiyo. Yaani ninawatakeni lazima, yani ukitaka ushinde vita ya kiroho, hakikisha kila saa umeungana na Bwana. Kila saa uko connected. Kila saa adui akija katika maisha yako anakuta umeungana na Bwana. Na afu anasema na kwa msaada wa nguvu yake kuu. Nguvu ya Bwana wetu Yesu Kristo sio nguvu ndogo, ni nguvu kuu. Sio nguvu ya mchezo mchezo, ni nguvu ambayo hata kuielezea siwezi. Ni kubwa, kubwa kuliko akili yako, kubwa sana. Mimi ninayekufundisha hapa siwezi kukuelezea ukuu wa hii nguvu, ni kubwa kuliko akili yangu. Inafanya vituko hata mimi mwenyewe ninavishangaa hii nguvu ilivyo kuu. Haleluya, haleluya. Kama unafuatilia YouTube utasikia huko tulikotoka miujiza mikubwa ambayo Mungu amefanya, mpaka mingine inatushangaza kabisa. Juzi hapo Geita Adventist, mimi natoa ushuhuda wa mtu, nasimulia ushuhuda, maana ushuhuda una nguvu. Nasimulia ushuhuda, kumbe ule ushuhuda ninavyoutoa kuna mtu anapona kule Ukerewe. Amekuja kutoa taarifa zake baadaye. Mimi sikuwa na lengo la kuombea mgonjwa, haikuwa target yangu. Target yangu ilikuwa kutoa ushuhuda tu. Naambia watu kuna kitu Mungu alifanya hivi na hivi na hivi na hivi. Kumbe mtu kule anasikiliza anasema, Mungu ulivyomtendea huyo na leo ni zamu yangu. Na ikatokea hapo hapo. Haleluya. Haleluya. Ungana na Bwana na kwa msaada wa nguvu yake kuu. Sikia. Haijalishi kelele za adui yako ni kubwa kiasi gani, Bwana ana nguvu kuliko adui yako. Yaani usije ukatishiwa kabisa. Na hivi ninavyoongea unaweza ukanitazama hivi ukasema, mchungaji, hivi umewahi kusikia kelele za adui? Siwezi kukuambia kila kitu ambazo mimi nimezisikia, ukizisikia wewe utakimbia. Na sio kwamba eti na mimi usiku mmoja tu niliweza kuwa mvumilivu kiasi hicho. Hakuna. Mungu alinipitisha kwenye mafunzo kila siku, kila kukicha, kila siku najifunza kitu kipya, kila siku najifunza kitu kipya, kila siku. Haleluya. Hata hii mvua ilivyokuja masaa haya, mtanielewa tukimaliza makambi. Huu ni msaada mkuu wa Mungu mkuu aliyeumba mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo. Haleluya. Nilikuwa namsimulia Dr. Nzungu hapo haraka haraka. Hii kisa nimekisema sana. Kuna jamaa alienda kutishiana na wazee, wakamwambia huyo Yesu wako hana nguvu. Akamwambia hana nguvu. Wazee wakamwambia tutaleta mvua saa fulani. Yule jamaa akamwambia hamleti. Ilikuwa ni saa 9. Yule mhubiri akamwambia hamleti. Kufika saa 9 mvua imetanda. Na yeye ameshawaambia watu Mungu ana nguvu. Masaa yakaendelea, mvua ikatanda. Kufika saa 12 mvua ikanyesha. Jamaa akafungasha mitambo yake ya kuhubiria, akaenda kunywa pombe. Akamwambia Mungu, nilikutetea mbele ya watu, umeniangusha. Kesho yake ndipo mtu mwingine anakuja anamuita mtu wa Mungu, mtu wa Mungu. Anasema usiniite mtu wa Mungu, Mungu ameniangusha jana kabisa. Yule mzee akamwambia, sikiliza nikwambie, mimi ni kati ya wazee wa kile kikosi maalum ambacho tulikutishia. Nimekuja kukupa taarifa. Huyu Mungu wako namtaka. Unamtakaje Mungu aliyeniangusha kiasi hiki? Akasema iko hivi. Saa 9 tulivyoachia mitambo ili mvua inyeshe, ikagoma. Saa 10 ikagoma. 11 ikagoma. Kufika 12 nikasema mtoto mdogo hawezi kutuchezea huyu. Nikaenda kuchukua gobore ili nikupige risasi. Anasema nikajificha sehemu ambayo wewe hunioni. Nimenyanyua bunduki yangu vizuri. Mungu wako ndipo akaachia mvua, ikalowanisha baruti yangu yote. Huyu Mungu namtaka. Haleluya.
Unajua, unapoungana na Bwana huwezi kutishiwa na kitu chochote kile. Hata wakati ukisikia shida, ni kwamba watoto wa Mungu walioko wengi ambao unanitazama, ukisikia kelele za adui zimekuwa kubwa, unahisi kama vile Bwana amekuacha. Ngoja nikwambie, tatizo ni hili. Kuna siri hujaijua jinsi unavyopendwa huko juu mbinguni. Yaani ule upendo unaopendwa wewe hujui, kiasi kwamba umedhani. Na mara nyingi nikiongea hiyo utasema, mchungaji, ukiongea hivi utafanya waendelee kutenda dhambi. Huwa nawaambia wanatenda hata kabla sijasema. Kwa hiyo sio kigezo, wameshatenda vya kutosha. Iko hivi, wewe hapo ulipo mama unanitazama, mwenye mtoto, nitazame vizuri. Mtoto wako akijinyea, unamtupa na kinyesi, unafanya nini? Kama wakako tu unasafisha. Mungu ndiye ambaye ukitenda dhambi anakutupa. Yaani Mungu yeye ndiye mbabe kiasi kwamba ukikosea tu anasema sikutaki. Unasema mchungaji, kwa unamaanisha nini? Namaanisha hivi, Mungu anachukia dhambi lakini anakupenda wewe. Ukishalielewa hilo, shetani akikupigia kelele unaweza tu ukamtazama namna hii ukamwambia una habari napendwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Anasema ungana na Bwana kila siku. Kuungana na Bwana ni kuamini ya kwamba Bwana anakuhesabia haki kwa imani. Ni kuamini kwamba Bwana anakupenda hata kama umechafuka kiasi gani. Bwana yuko bize kukuosha. Ndio sababu tunakuja kanisani kila siku. Unapokuja Bwana anajua makosa yako, anakuangalia. Hata nyie ni mashahidi ndugu zangu mlioko hapa. Nani anaweza kusimama mbele za Bwana kama Bwana angehesabu mabaya hapa? Mungu mtakatifu kiasi hicho aseme kuanzia leo nataka nikague kila mtu. Hata hapa ninavyohubiri namna hii, ikatokea tu malaika wa Bwana ashuke hapa pup. Maana tumeshafundishwa huwa wanavaa maumbo ya kibinadamu na walishavaa. Aje hapa shop aniambie Mbaga stop, acha kuhubiri. Namwambia sawa, nimesikia. Nataka nikupe kifaa maalum cha kumulika watu, na kila unayemulika matendo yake yote tunarusha kama skrini hapa. Pangetosha hapa? Ungesikia watu wanaanza kuuliza, hivi mlango wa kutokea umesema tunatokea upande gani hapa? Umewahi kusoma lile fungu linasema mwizi haji ila afanye nini? Cha kwanza anafanya nini? Anavunja. Sawa sawa kabisa. Usikimbilie kuiba. Cha kwanza anavunja. Akivunja anafanya nini? Akiingia pale anaiba. Akiiba ndipo anafanya nini? Anaua. Iko hivi. Shetani hawezi kukuua maadamu uko kwenye zizi la Yesu Kristo. Ndio maana anachofanya cha kwanza anahitaji akutoe kwenye eneo. Na wewe unakubali. Mtu anakuja anakuambia umeugua sana, unasema kweli. Si umeenda hospitali wameangalia kila kitu? Ndio. Umeomba sana, sema kweli kabisa. Sasa kuna mtaalamu. Habari ya asubuhi. Tayari unaanza kutolewa nje ya zizi. Unawaza. Mwisho anakuambia usiwe na wasiwasi. Ukimaliza ukipona utarudi kanisani. Mwisho unasema kweli. Hiyo. Kuna wengine wanapata neema wakifika kule waganga wanawaogopa. Kuna wengine hiyo neema hawaipati, wakifika kule ndipo wameanza kujiingiza kwenye mgogoro. Na hata hivi ninavyoongea na nyinyi, kabla hatujamaliza mikutano hii, kama kuna kokote ulipewa na mganga, mimi sina haja ya kujua jina wala mchungaji, hatuna huo mpango. Kafunge kwenye bahasha vizuri. Utaviziaje mimi sielewi. Ila kalete eneo hili hapa, kaweke tu hata kwenye mimbari au kaficha hapo nyuma. Tutavikusanya vyote, Alhamis tunavichoma.
Vyote kimya kimya. Ushirika wako uko salama, hatutaki kujua jina. Hatuna haja na ushirika wa mtu. Sisi tumekuja kwa ajili ya wokovu. Leta tu kimya kimya, kaweke hapo. Usihangaike hata kuandika jina lako, halina sababu. Mtu anapokuja kwa Yesu hatufanyi matangazo. Hii sio show. Tumekuja kwa ajili ya wokovu. Kale ka kitu ulikopewa ndio ndoano inakuvuta taratibu utolewe nje ya zizi ili akuue nje ya zizi. Ndio sababu Paulo anasema cha kwanza kabla hujapiga vita ya kiroho, wewe uwe hodari, ng'ang'ania hapo kwa Bwana. Anasema shikilia hapo hapo, hata kama kuna makelele kiasi gani, shikilia hapo hapo. Wengine mlioko hapa, makelele yanaweza kutoka ndani ya waumini wenzetu. Ndio nakwambia kanisani siendi tena. Naambia, kwa nini? Wananisema sana. Na mimi nakuuliza, kanisa ni la kwao? Uliona Mbaga ametundikwa msalabani kwa ajili ya kwako wewe? Sasa anakukwaza Mbaga, unamziria Yesu. Mtazame jirani yako, mwambie imeze hata kama ni chungu. Mbaga anamiliki kanisa. Eti mzee wa kanisa amenikwaza, sikanyagi hapo tena. La kwake hilo. Msingi wa jengo wenyewe tu kama alichangia sana 30,000. Usikubali mtu yeyote akutoe nje ya zizi. Ni mpango wa adui akutoe pale kwenye kuungana na Bwana ili akumalize. Msione kwa nini kila wakati nikihubiri unakuta na rifaa sana Wakuria. Ni kwa sababu nimekaa nao sana. Katika mtaa niliochunga mrefu kuliko yote ni katikati ya Wakuria. Magoti anajua. Nimekaa nao sana. Nikajifunza mengi. Bibi mmoja alikuwa ni shemasi pale. Kila wakati, mwaka mmoja ukafika hakuchaguliwa kuwa shemasi. Asubuhi saa 11 amegonga nyumbani kwangu kumfungulia huyo hapo. Na usije ukaona Mkuria akikuita jina lako direct ukafikiri amekudharau. Hapana. Maana yake ni kwamba wewe ni mtu wa karibu kwake. Anaita tu Mbaga. Tumekuja. Haya, bibi akaingia ndani. Anasema mwaka huu kwanza, yani advertisement ya kwanza aliniletea mfuko wa viazi. Safleti ya viazi vitamu nusu. Ikapigwa chini hapo pap. Alafu akaniambia nimekuja sasa. Nikamwambia sawa. Akasema unataka uniue mwaka huu? Nikamwambia nakuuaje? Nakuuliza unataka nife? Nikamwambia hapana. Mbona mmeninyima kazi? Nikamwambia kazi gani? Anasema wewe unajua kabisa karama yangu ni ushemasi. Sasa nimekuja kukupa taarifa. Sio ombi eh? Nimekuja kukupa taarifa. Nitamwagilia maua ya kanisa. Nitahakikisha usafi uko sawa sawa. Yaani mmenipigia kura, hamjanipigia kura. Hiyo ndio kazi nitafanya mwaka mzima. Akamwagilia. Nikasema ilikuwa tu ni tunasema ile nguvu ya soda. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili nikaita baraza. Kwa nini tusimpitishe? Unajua, baada ya kusoma Biblia vizuri ndipo nikamwelewa bibi huyu alikuwa sahihi. Usiringe unapoona kwamba huchaguliwi kazi kanisani, na kuna ambao wanachaguliwa wanakataa. Unajiua mwenyewe. Ngoja tuongee ukweli, tuache unafiki. Unadhani malaika wanaonilinda hapa sasa hivi ni sawa na ambao wanakulinda wewe? Hamna. Hapa kuna jeshi kubwa liko hapa. Hamlioni kwa macho, liko tu hapa. Linalinda kila kitu hapa. Kwa nini?
Mungu kuna kitu chake ameweka ndani yangu, inabidi akilinde. Sasa wewe ukigoma, nikuulize, rais aliyeko madarakani na ambaye amestaafu, yupi analindwa zaidi? Nipungie mkono kama unaanza kunielewa sasa. Kazi zenu mimi sitaki tena mwaka huu, sitaki kabisa. Kwa nini? Walinitibua. Walikutibua eh. Ile ilikuwa ni ndoano ya adui ya kutoe nje, na wewe umekubali. Kuna watu wananitazama sema, mchungaji, au unajua mambo yangu? Jamani, sielewi, na ifikapo Jumapili nitaondoka eneo la tukio. Mimi nimekuja kukupa habari njema. Shikana na Yesu mpaka mwisho. Haleluya. Haleluya. Najua kuna mtu ananitazama sasa hivi yuko baa. Najua kuna mtu ananiangalia sasa hivi hata katika mdomo wake ameshika sigara, mwingine bangi anavuta sasa hivi. Najua kwamba kipindi kinaenda mbali sana, lakini wote nawapa habari njema. Haijalishi uko mazingira gani, usimwache Yesu. Mmoja anaweza akasema, pastor, ina maana unaongea na mtu ambaye yuko baa sasa hivi ameshika kabisa pombe, naye unamwambia asimwache Yesu? Ndio. Nina ushahidi wa watu waliookolewa baa kabisa. Sikia sentensi inayofuata, anasema, vaeni silaha anazowapeni Mungu mpate kuzipinga mbinu mbaya za Ibilisi. Sikiliza inayokusaidia. Katika vita ya kiroho, asilimia kubwa ya watu hawachukui silaha wanazopewa na Mungu, wanatengeneza silaha zao. Nakupa mfano. Ngoja niongee na mtu ambaye umeajiriwa huko kazini. Bosi wako anakuchukia. Ulipojua bosi anakuchukia, au pale katika ofisi yako kuna watu wanakusengenya mpaka wanapata msongo. Ulipojua hili, laiti ungelijua hii ni vita ya kiroho, usingeshughulika na hao watu au na bosi wako. Ungerudi kwa Bwana kumuuliza vita hii inapiganaje. Kinyume chako sasa unaanza kumtangaza bosi. Bosi mbaya, hafai kabisa. Na unaanza kupigana kwa njia hiyo. Umechemsha. Rudi kwenye mstari, piga magoti, muulize Bwana akusaidie. Na kuna baadhi ya vita nyingine za kiroho, silaha pekee ni kunyamaza. Unasema, pastor, sasa hiyo nini? Nenda kamuulize Yoshua. Nilikwambia tutagusa Yoshua, tutagusa Yusufu. Nenda kamuulize Yoshua. Aliwaambia wale watu, mtazunguka Yeriko na msiongee chochote. Shida, kuna wengine wanazunguka Yeriko huku wanaongea. Anazunguka. Mwaka huu watanikoma. Hao washenzi kabisa, hawawezi kunifanyia mambo kama haya. Mungu amekwambia funga nini? Mdomo wako. Kuna saa ya kuongea. Tutakuja kuongea siku ya saba. Na siku ya saba tunaelekezwa, hatuongei kitu kingine. Tumeambiwa siku ya saba ni kupiga kelele za shangwe za ushindi. Haleluya. Yeriko haikuanguka siku ya kwanza. Kuna baadhi ya vita za kiroho hutashinda siku moja, itakubidi upambane miaka. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Anasema, maana vita vyetu si vita kati yetu na binadamu. Naomba unitazame hapa. Yule mme wako sio tatizo. Yule mkeo sio tatizo. Yule kijana wako sio shida. Wifi yako sio tatizo. Kuna mtu anasema, we pastor humjui tu. Sio tatizo. Sio tatizo. Hatupigani na binadamu sisi. Hata siku moja. Binadamu sio tatizo. Sisi tunapigana na kitu kingine kabisa. Anasema hivi, bali ni vita dhidi ya jeshi ovu la ulimwengu wa roho. Tunapigana na watawala wakuu na wenye nguvu wanaomiliki ulimwengu huu wa giza. Ukishaelewa hilo, hutakaa uchukie mtu hata siku moja. Hata mimi siku moja Kuna mtu mmoja alinifanyia vitu vibaya sana. Rafiki yangu mmoja akajua kabisa, lakini siku moja akashangaa naongea naye vizuri kabisa na bado nampa msaada. Baadaye akanivuta pembeni akaniambia, hivi unamjua huyu? Nikamwambia ndio namjua sana. Unajua kwamba ndiye anayekufanyia ABCD? Nikamwambia ndio, najua. Sasa mbona bado unaendelea kumsaidia? Nikamwambia sio yeye, ni roho iliyoko ndani yake. Mimi sina mgogoro na yeye. Kwa sababu ni rahisi namna hii. Kama mimi napambana upande wa Bwana, ni askari wa jeshi la Bwana, na wewe unapambana upande wa Bwana, ni askari wa jeshi la Bwana, huwezi kunichukia ila utaniunga mkono. Ukinichukia ni dalili ya kwamba uko upande mwingine. Habari ya asubuhi. Na katika vita iliyoko ni kwamba tukigundua mtu yuko upande mwingine, sisi tunapiga ili tuteke nyara aje upande wa kwetu. Haleluya. Haleluya. Waimbaji mnisikilize, hii nimelisema kwa waimbaji na narudia ili liwasaidie. Kwaya zote mlioko hapa, mkitaka muelewe mnapambana vita ya kiroho, angalieni siku ambayo mnakwenda kwenye mikutano, mnakwenda kwenye effort, mnakwenda kwenye makambi. Nenda mkapime ni wakati gani mnakuwa na mgogoro mkubwa zaidi kwenye kwaya, ni wakati mkiwa kwenye mikutano. Waimbaji nipungieni mkono. Mnanielewa sasa eh? Mnakuwa na migogoro isiyo na maana kabisa. Ukitazama kwa ukaribu haina mdomo wala pua. Watu wanaenda kabisa kwenye mkutano, unakuta wanaenda namna hii, waimbaji wameenda, kuna mmoja amenuna kabisa. Ukimuuliza kwa nini, anasema fulani ameniudhi kabisa. Amekuudhi kitu gani? Alichukua ndoo yangu ya maji. Ndoo ya maji, si ukachukue nyingine. Mwenye akili kwenye kwaya pale ya kiroho akiona kuna mtu amechukua ndoo yake, umechukua maji yako ya moto kabisa ukayaweka hapo uende kuoga, mtu mwingine akaja akayachukua akaenda kuogea, hilo tukio tu, kuna vitu unatakiwa vitazame. Hakuna mtu mwenye akili timamu anayeweza kuchukua maji ya mwingine. Nipungie mkono kama unanielewa. Kwa hiyo itoshe kukuambia kwamba kuna roho nyingine imeingia kwa mwenzangu hapa. Sasa mwingine nilivyoongea hivi akanifuata sema, "Pastor, mimi sikubali." Nikamwambia ninakuruhusu kabisa kunipinga. Asema sikubali kwa sababu tumeomba kabisa asubuhi, umesikia vizuri eh? Na tumejitakasa. Tukaenda kwenye mkutano. Inakuwaje mwenzetu mmoja aingiwe na roho nyingine? Nikamwambia sikiliza, wewe na Yesu mkubwa nani? Akasema ni Yesu. Nikamwambia Yesu mwenyewe mwana wa Mungu aliye hai akachagua mitume 12, mmoja wapo ni shetani, Yuda Iskarioti. Sembuse wewe ambaye hata kufunga na kuomba mpaka upigwe mkwara. Jamani kuna corona, tufunge. Kwa kweli tufunge jamani, tufunge, tufunge. Ikipoa mfungo umeisha. Yesu tu mwenyewe. Tena mpaka mwenyewe anasema, je, sikuwachagua ninyi nyote, lakini mmoja wenu ni shetani? Hey. Ukishalielewa hili, utaenda utaangalia ile ndoo imechukuliwa ya maji, utaacha ugomvi, utachukua ndoo nyingine, unasonga mbele. Haleluya. Haleluya. Hii natoa mfano tu, mafundi mitambo msinielewe vibaya. Natoa tu mfano. Unaweza ukaseti vyombo vyako vizuri, mafundi wanajua hao. Seti vimekaa vizuri, unajua hapa iko super kabisa. Una relax. Anakuja fundi mwenzako, unashangaa tu anashika ili akishika habari imevurugika. Sasa kinageuka sasa hapo. Mnagombana ninyi wenyewe kwa wenyewe. Si niliweka huko, mbona umegusa? Huku nao kuna mwingine anasema kuna nini imetokea huko? Mwisho fundi kule anasema laiti wangejua nimeseti vizuri, ila kuna mwenzangu amekuja hapa. Na yule aliyegusa ukimuuliza kilichokufanya uguse ni nini, anakwambia nimekaa kule kusikiliza, sauti haiendi vizuri. Mungu atusaidie sana. Ukielewa hivi vitu utapigana vita kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Hutatumia akili zako tena. Sikiliza Wakolosai 1:9. Wakolosai 1:9.
Kolosai 1:9. Ukifika hapo sema amina. Kama hujafika sema nisubiri. Wakolosai 1 fungu la ngapi? Ukifika hapo sema amina. Sikiliza maneno haya. Kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa mwilini. Wa rohoni. Sasa sikiliza hapa. Kuna ufahamu wa mwilini na kuna ufahamu wa rohoni. Ni aina mbili tofauti za ufahamu. Paulo anasema kila siku tunaomba, kila siku tunapiga dua, kila siku ili muweze kujazwa ufahamu wa rohoni. Hebu nifuatilie vizuri hapa, huenda utapata picha hiki ambacho nakisema. Kuna vita za kibiolojia. Ukiziona hizo, shughulika na biolojia. Tuko sawa sawa? Kuna vita za kiroho na biolojia. Ukiziona hizo, pambana kiroho na kibiolojia. Tuko sawa sawa eh? Ziko tofauti kabisa hizo, sije ukachanganya. Kuna vita nyingine ni za kiroho kabisa. Ukiziona hizo pambana. Lakini kuna vita nyingine zinahitaji hekima na maarifa. Sasa kuna mtu anachanganya kwenye hekima na maarifa, anaweka kiroho. Unasema kwa mfano, nitakuona mtu wa ajabu sana ambaye unakwenda kwenye ATM machine, unaomba kwa jina la Yesu ili itoe hela. Haihusiki kabisa na hiyo habari. Lakini sikia, hata hii vita ambayo tunaendelea nayo sasa hivi, nyinyi ni watu wazima, mmenielewa? Nipungie mkono. Hii vita ambayo tunaendelea nayo sasa hivi, si mmenielewa? Ina sura hizi mbili, biology na kiroho. Piga vyote viwili. Haleluya. Nenda kibiolojia, lakini ukiacha kiroho imekula kwako. Mwenye hekima na aelewe. Ukijidai unaenda unatumia science peke yake, imekula kwako. Mungu atusaidie sana. Hasa sikia hii sasa napokwenda kumalizia, ili uweze kupata hii picha vizuri katika maisha yako, ili uweze kupambana vita za kiroho. Paulo anasema ninaomba ili muweze kupata ufahamu, ili muweze kupata ufahamu, ili muweze kupata ufahamu. Anasema kwa nini? Kwa sababu lazima tupate ufahamu na ujuzi wa kiroho ili tuweze kupigana vizuri. Juzi tulipokuwa hapo Geita, wakati nafundisha haya mambo kwa ujumla wake, maana naendelea na hii mada kila mahali, nilifurahia sana wakati naongea na dokta mmoja pale, Dr. Maginga. Kuna operation kadhaa ambazo alifanya, na nilipogusa habari ya Mungu anavyoweza kuongea na mtu kwa njia ya ndoto, katika operation kadhaa alizofanya ambazo zilikuwa ni ngumu sana, anasema operation moja au mbili alizifanya kama alivyoota kabla, maana alimwomba Mungu kwanza. Lakini kuna moja ambayo ndio natamani tuweze kuitazama vizuri, maana ina sura ya kiroho na biology. Siwezi kusahau hii story mpaka nikamwambia dokta nielezee vizuri, maana nimekuwa nikifundisha lakini sijapata shuhuda ambaye ananiambia ame experience kitu kama hiki kabisa. Akaniambia, pastor, siku moja amekuja mwanamama ana uvimbe. Anasema wakati nimemtazama vizuri kabisa, tumemulika kule ndani, kila kitu kiko sawa sawa, na tumeuona uvimbe, natakiwa afanyie upasuaji. Na kama sijakosea, mama alikuwa ni mjamzito pia, kama sijakosea. Sasa katika mazungumzo, huyu mama akamwambia dokta, dokta, mchungaji aliniambia nikifanyiwa upasuaji tu nitakufa. Dokta naye ni mcha Mungu, ni mtu wa maombi, lakini anajua sayansi vizuri.
Anafanya upasuaji. Akamwambia mama, huyo aliyekuambia ni nabii na mimi pia ni nabii. Haleluya. Nikamwambia wakati unamwambia hivyo ulikuwa na ujasiri kwamba wewe ni nabii kweli? Anasema hakuna, nilikuwa tu na wazo kwamba kuna manabii wengi kule wanadanganya watu, wanawatia hofu. Kwa hiyo ikabidi nimpe tu nguvu, nikamwambia na mimi ni nabii, hutakufa. Anasema lakini nilipotoka pale ikabidi nimuombe Mungu kwamba Mungu, hiyo operation nakwenda kuifanya, lakini Mungu, kuna kitu hapa cha kiroho au ni hofu tu? Anasema nikaenda kulala. Anasema wakati ameenda kulala akaona katika ndoto, sasa anaota anafanya upasuaji kwa mtu, na wakati anafanya upasuaji anasema damu ikaruka ikajaa chumba kizima, sasa mpaka ikamchafua kabisa na yeye kabisa. Akaamka usingizini, akashtuka, sema hii ndoto sio ya kawaida hii. Akamwomba Mungu tena, lakini akawa na ujasiri ule ule, akasema nitafanya tu upasuaji. Akaingia kwenye upasuaji huku anamwomba Mungu. Haleluya. Anasema pastor, wakati ninafanya operation, anasema kwa ghafla sana damu iliruka vile vile alivyoona kwenye ndoto. Anasema inakimbia, anasema ni ile ambayo inaruka kabisa kama maji. Anasema pale pale ikabidi azingatie kile ambacho Mungu alimuonyesha. Kuna mshipa fulani kitaalamu ikabidi aufunge haraka. Na anasema ukiona damu ilivyoruka ni kwamba tumepoteza lita kadhaa za damu. Akafunga haraka na akamtoa mtoto, wale wanamshughulikia mtoto, yeye yuko busy kushughulika hapa kumsaidia yule mama. Akafuata uongozi aliyopata kule. Haleluya. Akaokoa maisha ya mama. Mungu atusaidie sana. Juzi nimesimulia hili hapo. Jana usiku nimepigiwa na dokta mwingine tena, mcha Mungu mzuri sana. Kumbe alikuwa anafuatilia online. Yeye yuko hospitali kubwa, na hifadhi jina lake. Naye jana usiku ananipigia anasema, Pastor, nilikuwa sijasikia mtu mwenye hizo habari nilivyokusikiliza siku ile na ushuhuda yule daktari, na mimi nataka nikuambie. Nikamwambia sawa, niambie. Akasema mimi nilimulika mtu tumboni nikaona uvimbe kabisa, tukajipanga kwa ajili ya upasuaji. Anasema usiku wake, wakati asema yeye na yeye sera yake ni kwamba hafanyi upasuaji kwa wagonjwa wake bila kuwaombea kwanza. Nikasema Mungu atusaidie tupate madaktari kama hao wengi. Anasema wakati ninaomba, nimeomba, nimeomba, anasema na mimi tena usiku ule ule nikapata ndoto. Nikamwambia ndoto gani? Anasema nimeota tumempasua mgonjwa na hatujaona uvimbe. Anasema tukaanza kubishana. Nani aliyesoma ultrasound? Anasema fulani. Nani alicheki? Anasema fulani. Sema tukabishana, tukabishana. Akasema ninyi mmekosea, mlisoma vibaya. Lakini anasema mwisho nikasikia mtu mmoja kati ya manesi walioko pale anamwambia, dokta, ni kweli sisi wote tulikosea labda, lakini mpaka wewe. Kamuuliza, hey, ikawaje? Anasema asubuhi yake katika wagonjwa nilioletewa wa upasuaji nikaona mmoja ana sura inafanana yule niliyemuota. Anasema asilimia karibia 75 ya mfanano. Nikamwambia leteni vipimo tuhakikishe tena. Sema wakaleta, vyote vinaonyesha na uvimbe. Anasema mwisho nikarecommend, sasa nikamwambia kabla ya operation tufanye vipimo vya mwisho. Wakaanza kubishana. Mmoja anasema tulishapima tumethibitisha. Anasema ninaomba tufanye vipimo vya mwisho tena. Dokta, tunapoteza muda, hali ya mgonjwa ni mbaya. Anasema fanyeni cha mwisho, ni recommendation. Wakamchukua haraka, wakamulika tena. Akasema hii hapa uvimbe upo. Akasema tuendelee na operation. Wakachana. Anaambia pastor, tumechana, hamna kitu. Mungu atusaidie sana. Sasa unaweza ukasema mchungaji, haya maisha yakoje? Yule mama alipozinduka baadaye, wakati wanamhoji, huyu bwana daktari ananiambia, anasema huyu mama kumbe alikuwa amefunga siku 3 na ugonjwa wake.
Akamwambia Mungu, kama hiki kitu ni cha kibiolojia wakione wakitoe, ila kama sio wasinichane, ila ukiruhusu wanichane iwe ni fundisho kwao wakujue wewe ni Mungu. Na ikatokea. Haleluya, haleluya, haleluya. Unasema pastor, kwa hiyo unataka kutuambia nini? Nataka kuambia hivi, aliye upande wetu ana nguvu kuliko upande wa pili. Ukijua hili kuanzia leo, jambo lolote unalotenda usitende kwa hofu, tenda kwa kuungana na Bwana. Ingia kwa ujasiri, hata kama unaingia theater. Najua kuna mtu ananitazama sasa hivi, unakaribia kuingia theater, acha woga, mwambie Bwana, mwambie Bwana, naingia theater, ukiruhusu niingie, mkono wako uonekane. Wewe ukisema nisiingie, niko tayari kusikiliza. Acha kutumia silaha zako wewe, acha Bwana aseme. Na jiachie kwa Bwana ukimwamini Bwana kabisa. Rais Museveni aliulizwa swali moja, ni usafiri gani ambao hupendi katika maisha yako yote? Akasema ndege. Akamwambia, kwa nini? Anasema kwa sababu pale maisha yako yote umeweka kwa rubani. Na ni kweli, rubani akirukwa na akili kidogo au aone wingu ni uwanja, aamue kutua. Gari, sema gari hamna tabu, tunaweza tukabadilishana na mimi nikaendesha. Natamani wote mlioko hapa mjue sehemu ya kwanza ya ushindi wetu ni kuungana na Bwana. Usikubali kumwachia Bwana. Mtu anayekutoa nje ya Bwana usimsikilize. Mtu anayekushauri kwenda upande mwingine usikubali. Na kwa kuwa Bwana yuko upande wetu, hakuna aliye juu yetu. Bwana akiwa upande wetu, hakuna aliye juu yetu. Mwisho wa mikutano hii tutatoka hapa tukiwa tumejaa silaha za kiroho. Tutaona jinsi ambavyo tunashinda vita ya kiroho. Utaona jinsi ambavyo wenzetu walishinda. Na kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii ambao wanatushuhudia kwamba Mungu ana uwezo, tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ituzingayo kwa haraka. Kila ukigundua kwamba katika maisha yangu hii inanizinga kwa haraka, neno kuzinga ni kufunga. Iko ambayo inakufunga kwa haraka, ukijua ni anasema weka kando. Maana kama ni kwa habari ya kukosa mtoto, ukisema nimekosa mtoto kwa nimeamua kwenda upande wa pili, anakuambia Sara akisimama siku ya hukumu atakuhukumu wewe. Atakwambia nilingoja mpaka miaka 90, sikukata tamaa, lakini Bwana akanitendea. Haleluya. Kama ni habari ya changamoto za kwako za kiuchumi, ukisimama na hizo ukasema ndizo zimekufanya utoke nje ya Bwana, kama ni hizo utahukumiwa na mtu anaitwa Gideon ambaye alitokea familia duni maskini, lakini Bwana akamuinua akawa kiongozi wa taifa. Haleluya. Huna namna ya kujitetea hata kidogo. Kama ni ugonjwa ambao unasema mchungaji huwezi kuelewa tu, nimeomba, nina ugonjwa umenihangaisha, sina amani hata siku moja. Kama ndicho kigezo hicho, kuna mtu atakuhukumu. Alikaa akiwa ameparalyze miaka 30 na ngapi? Yuko chini 38, yuko hapo chini, hana msaada kabisa. Lakini siku moja tena ya Sabato Yesu akamtembelea, akamnyanyua. Hakuna cha kujitetea, ungana na Bwana. Bwana akiwa upande wako, hakuna aliye juu yako. Naomba tusimame.
Nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine kunifaa. Yesu, Yesu, nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi na hakujia. Nina haja na mweza yote,
Mweza yote
ni wako kabisa,
ni wako kabisa,
siku zote,
siku zote.
Yesu,
Yesu,
Wakati huo mchungaji Dede kama yuko mahala fulani anaweza akaja hapa.
Kila saa
Niwezeshe Mwokozi na hakujia. Nina haja nifundishe,
nawe, nifundishe na ahadi zako
na ahadi zako, zifikishe, zifikishe. Yesu,
Yesu,
nakuhitaji vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi na kujia. Rafiki yangu, popote ulipo, mchungaji anakwenda kuomba kwa ajili yetu sasa. Popote ulipo, endapo utasahau maneno mengi, lakini usisahau hili: ungana na Bwana wakati wote. Usiombe kwa sababu unajisikia, omba kwa sababu ni hitaji. Omba hata ukiwa unatembea, wakati mwingine ongea na Bwana. Ellen White anasema maombi yawe kama pumzi. Ungana na Bwana kila wakati. Haleluya. Usisome Biblia kwa sababu unajisikia. Soma Biblia kwa sababu ni chakula cha roho yako, ili roho yako isife. Haleluya, haleluya. Tenda kazi ya Mungu sio kwa sababu unatafuta kusifiwa na watu, sio kwa sababu unajisikia. Mtendee Mungu kazi kwa sababu anastahili kutendewa kazi. Ndiye baba yetu, ndiye aliyetuumba, ni stahili yake kutumikiwa. Ungana na Bwana. Tunapoingia kwenye maombi haya sasa, ndani ya moyo wako mwambie Bwana, nifundishe namna ya kuungana na wewe. Ndani ya moyo wako mwambie Bwana, umetupa ishara ya mvua ambayo ni ishara ya Roho Mtakatifu. Mwambie Bwana, na mimi nijaze. Pastor, karibu.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, ni saa ya pekee tumenyenyekea chini ya msalaba wako. Ni saa ya pekee tukitafakari juu ya ukuu wako na upendo wako kutupatia mkutano huu makini. Jina lako litukuzwe.
Amen.
Tumegundua ya kwamba tumeacha kuunganika na wewe. Na tunapoacha kuunganika na wewe, upepo wa dhoruba unatusukuma kwenda mbali. Wengine wamekwenda mbali na wake zao. Wengine upepo umewasukuma wameenda mbali na waume zao. Wengine wameenda mbali katika biashara zao.
Wengine wameenda mbali katika mahusiano yao na familia zao. Wengine wameenda mbali, wameacha hata kukutumikia wewe. Wengine wameenda mbali, wameacha kukutolea. Maombi yamekufa katika maisha yetu. Usomaji wa neno umekufa katika mioyo yetu. Urudishaji wa zaka kwa uaminifu umekufa katika mioyo yetu. Bwana, tunatamani kuunganika na wewe mchana wa leo. Tuunganishe, tuunganishe Bwana na wewe.
Yes.
Kristo atuvute tuungane na wewe.
Amen.
Roho wako atushawishi tuunganike na wewe.
Amen.
Tunataka kuunganika na wewe.
Hallelujah.
Tuvute kwa kamba zako za upendo, tuungane na wewe.
Amen.
Yule mama ungane na wewe.
Amen.
Yule baba ungane na wewe.
Yes.
Yule kijana, yule msichana, yule aungane na wewe. Yule katika biashara zake aungane na wewe.
Amen.
Katika ofisi yake ya kazi yule ndugu aungane na wewe.
Yes.
Wengine tumeunganika na vitu visivyostahili. Tumeunganika na hirizi. Tumeunganika na ushirikina. Tumeacha kuunganika na wewe. Bwana, tuvute mchana huu tuunganike na wewe.
Amen.
Kabla dhoruba na upepo wa dunia haujatuvuta kwenda mbali na wewe, turuhusu tuunganike na wewe.
Amen.
Na kwa sababu mchungaji Mbaga ameunganika na wewe, ametuunganisha na wewe mchana huu.
Amen. Amen.
Turuhusu tuungane na wewe.
Amen.
Roho wako anapotenda kazi kimya kimya katika mioyo yetu, atusogeze tuungane na wewe.
Hallelujah.
Bwana, nimeomba nikiamini kwa umesikia, na tunashukuru, maana nimeomba kwa jina lake Yesu, amen.